Bodaboda ikitumiwa kunasemekana ni vijana wengine wa hapa. Kama vile chairman amesema, tuna the officers wakiwa huko Kikuyu hawatajua mwizi, si ndio? But nataka kusema serikali ili muangalie juu mkishikana hivyo mtajua. Juu tunajua kama pale ameongea hapa akasema ukiwa katikati ya huko usiku ni lazima ujue at least mmoja. Hatutaki pombe ya kukunywa usiku. Saa 5 ndio mwisho, si wanamwambia mpaka saa 5 umefanya aje Anto? Mwambie county government hizo barua wanapeana ya night, sijui night club, sijui 24 hours, sijui what mchana. Juu hawa saa zingine unaonanga hata hawa student wanakujaga kwangu ni pale pale.
Na hĩndĩ ciothe. Unajua leo bwana DCC uko
Tusikie kutoka kwake. So Bwana Boro, you are most welcome. Karibu na uzungumze.
kwa sababu nilipopigiwa na chairlady nikaambiwa mko na kongamano, nilimpigia nikamwambia awaconsider. Klabu ilikuwa inaitwa Kifage. Unaona pale Karai Muslim. Wamama wa guild wa PCTD wanaketi kwa hiyo kamiti. Lakini municipal manager alifaa kuwa hapa ilishwe ili mwenye atafungua club asiende kotini. Kwa sababu ukifunga bila kupi. Naona huyu Mwangi huyu kategori huyu mwenye ameongea hapa, hebu simama watu wako hapa. Kwa hivyo Mungu awabariki, tutaendelea kuwahudumia na wasira tonda kuona hau mugundo ucio wa haria mniruhusu ni switch kidogo.
Barabara wote, lakini tukiwa na shughuli tofauti. Kuna vijana wa Thogoto walikuwa na mkuja kwa huu mkutano wa usalama. Pia nashukuru wakaaji wa Thogoto na tofauti, lakini tulizungumza nao vijana mpaka tukaafikiana juu ya yale ambayo
Go, it go, it come, it come, it come, it go, it go, it go, it come, it come, it come, it come. Haya, idara ya polisi.
Asante, naitwa Morris Kimani. Mimi ni kutupea kikao cha leo ambapo tumeweza kuwasiliana na wanafunzi wa vyuo vikuu vya hapa kwetu Thogoto, University of Nairobi, Presbyterian University, Thogoto Teachers Training College na wakaaji. Madhumuni ya mkutano ilikuwa kuhusu insecurity issues zenye zimekuwa katika mji huu wetu wa Thogoto, na tumeongea, tumekubaliana tumeongea kuhusu ile mikakati ambayo tutaweka tuhakikisha ya kwamba tume arrest the insecurity issues around our community. Kutakuwa na uhusiano mwema kati yetu, wapangaji wenye wanaishi kwa maboma zetu na pia wanafunzi.
kama watu wa Thogoto tutashirikiana kote kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba kuna usalama kati yetu. Tumezungumzia mambo mengi, tumezungumzia biashara ya bodaboda, wale ambao wanashiriki kwa uhalifu. Tumezungumzia wafanyabiashara wa kuuza pombe ambao hawatii sheria kuuza pombe kwa nyakati ambazo hazistahili kuruhusiwa. Tumezungumzia pia wahalifu ambao wanatokea sehemu za kule Nairobi, na tumekubaliana kwa kauli moja kwamba jamii ya Thogoto, wanafunzi watashirikiana na sisi kwa kutupasha habari ili tuweze kuchukua hatua. Sasa ile maazimio yetu, makubaliano yetu ni kwamba jamii ya Thogoto ambao ndio wenye Manyumba ambazo wanafunzi wanaishi watakaa nao kwa amani, watashirikiana kwa pamoja, watahakikisha kwamba wanafunzi ambao wanakaa katika hii sehemu wako salama. Tu wanaweza sasa kuendelea na masomo yao bila shida yoyote, bila kuwa na tashwishi yoyote, kwa sababu yale mazungumzo tumekuwa nayo yameleta baraka sana, yameleta makubaliano kwamba wahalifu wachukuliwe kama wahalifu na sio wanafunzi na sio wafanyabiashara. Yule mhalifu ambaye ametenda kitendo cha uhalifu achukuliwa hatua ya kisheria kama mtu binafsi. Tumeweka team, special team ambayo itakuwa inafanya patrols kwa hii sehemu kwa huu muda ambao tumekuwa na challenge. Team ya watu 13 ambao watakuwa kwenye hii kituo kufanya patrol kila wakati ili kuhakikisha kwamba usalama umerejeshwa.
Ni mambo ambayo imekuwa na changamoto ya kuwa hatuna security, na watoto wa PWEA, watoto wa UN, watoto wa college wamekuwa wakilalamika, wanapigwa na watu wa bodaboda. So sisi kama watu wa hii community tunaona wale wanachapana si watu ambao ni wa hii area, na wanakuja na haribia watoto wetu makazi, na tungetaka serikali ichukue hatua ili watusaidie kujua hawa watu wanakuja kuibia watoto wa shule, wanawaibia simu, wanaibia vitu mingi kwa barabara. Hata wengine wanaangamizwa, unakuta amegongwa, ameumia, hata wengine hawakuji shule juu wako nyumbani. So tungependa serikali ichukue hatua na tuwe na security ambayo itakuwa ikitusaidia. Na sisi kama kanisa, hii area yetu ni area ambayo ni ya mission area, na tungeomba serikali ituondolee pombe. Mostly hii pombe inakunywa for 24 hours. At least watuondoee hizo clubs ama hiyo bar ili hii kijiji ikae vile inayofaa.
Oh, kwa majina mimi naitwa Nixon Wekesa, soma chuo kikuu cha Nairobi. Kwa sasa tunataka kusema kwamba masomo yetu tutaendelea vilivyo na bila tashwishi yoyote, na kwa sababu tumehakikishiwa usalama, sisi kama wanafunzi tutaendelea kujituma pale shuleni kwa sababu walinda usalama wameweza kusema kwamba mambo ambayo yameweza kuwa yakitendeka wanaenda kuyatatua moja baada ya nyingine ili sisi tuweze kuwa na wakati rahisi hapa shuleni.
To begin with, my name is Zamzam Abdi, and I believe the baraza that we just had will make things clearer, and it will make the students be able to continue with their studies, because it's been a problem since we started the semester. It has been on and off with the classes, and I believe with the baraza we just had, I believe we will have to resume our classes, and I hope and pray for security and help that was promised to us by the DCI and all the community members that we just met. And I believe moving forward, classes will resume, and we pray and hope for security.
My name is Arnold Owiti. I'm from the University of Nairobi. From the members of the student fraternity, we are very happy such efforts are being made, and we do pray and we believe, and we'll be in constant communication with the people, the members of the administration in charge, such that we keep having these delegations.